Zao zuri sana kwamba kiasi cha kwamba kwanza ni lishe. Wewe ukitumia zao la michikichi ambao yani maana yake kama mafuta yanatokana na michikichi, ni kwamba afya itaimarika kwa sababu utakuwa unaona sana mambo ya pressure kwenye moyo na kwenye damu na kila kitu itapungua, na wakati huo huo hata kansa itapungua. Baada ya kuona hivyo kwamba Watanzania au dunia nzima hii watu wanazidi kuongezeka. Sasa hivi tunakadiria tutakuwa watu kama milioni 60, na matumizi na mahitaji ya mafuta yanazidi kuongezeka. Kwa hiyo tumeamua sasa kufanya utafiti kwamba ni sehemu zipi ambapo sasa hivi zao hili linaweza likapandwa. Mwanzo ya muda Tanzania hapa tutakuwa ndo sisi watu mataifa mbalimbali yanaagiza mafuta na mazao mbalimbali ya mawese kutoka nchini hapa. Mwanzoni ilikuwa vigumu kwa sababu eneo lililokuwa linalimwa zao kama hili lilikuwa kidogo, lakini tumefanya tafiti, tumepima kama nilivyosema. Kwa hiyo miaka ya hapo mbeleni eneo kubwa litapandwa zao hili na wananchi watapata afya na fedha kwa wingi. Tegemea ikifika mwezi wa 3 haya mazao mnayoona haya hapa yatasambazwa kwa wakulima. Sasa baada ya hapo tutaendelea tena na kitalu kingine, hivyo hivyo tutaendelea mpaka tutakapojitosheleza mambo ya michikichi na mafuta Tanzania.
35,000, na hii miche inatosheleza kupanda eneo la zaidi ya ekari 700. Kwa hiyo tunawahamasisha wakulima wa wilaya ya Kyela kwamba miche itakuwa tayari kipindi cha msimu wa mvua kuanzia mwezi wa 3. Kwa hiyo tunawahamasisha kwa upande wa maandalizi ya mashamba na pamoja na kuja kuchukua miche. Hii miche itagaiwa bure kwa wakulima, na tunajua kwamba haitatosheleza, lakini kwa kuanzia itakuwa vizuri, na sisi kama taasisi tutakapoendelea kupewa fedha kwa ajili ya uzalishaji wa miche hii tutaendelea kuzalisha, na hata msimu wa mwakani tutakuwa na mpango wa kuzalisha miche mingine kwa ajili ya wakulima.
Lengo la kitalu hiki ni kuhakikisha kwamba tunakidhi mahitaji ya wakulima wa michikichi wale ambao wanahitaji miche ya michikichi. Kwa hiyo tuna mahitaji mengi kama miche 200,000, lakini hiki kitalu kina miche 35,000. Ni sehemu ambayo inaweza ikakidhi mahitaji kwa awamu hii ya kwanza, lakini tutakuwa na awamu kadhaa mbele ambazo tunahakikisha kwamba tunaweza tukapeleka miche kwa wakulima.
Hamasisha wakulima waendelee kufata taratibu na kanuni bora za kilimo cha michikichi kwa kuhakikisha wamepanda kwa wakati, kuhakikisha wamepanda kwa mistari na kufata kanuni mbalimbali kukinga na magonjwa, kufanya palizi kwa wakati, ili kwamba waweze kupata mazao ambayo yatakuwa ni tija kwao na kuhakikisha kwamba nchi inapata mafuta ya kutosha na kusaidia kupunguza tatizo la mafuta ambalo linajitokeza katika nchi. Hiyo itasababisha pia kwa mkulima yeye kupata kipato ambacho kinaweza kuinua uchumi wa familia hata taifa kwa ujumla, na hiyo itasaidia kama nchi kuepuka na ile athari ya kuagiza mafuta kutoka nje ambayo inaingia gharama kubwa sana kwa tatizo la uagizaji wa mafuta.
Tunashukuru serikali kwa kutuletea kilimo hiki cha michikichi mahali hapa wilaya ya Kyela. Tunaomba tena serikali iendelee kuiwezesha TARI ili waweze kuleta tena michikichi mingine ili wakulima waweze kunufaika na hiki kilimo, kwa sababu wakulima ni wengi sana na hawataweza kutosheleza hii michikichi iliyopo kwa sasa.
Serikali kwa kutuwezesha hii miche ya miwese ambayo ni ya miaka 3. Tunashukuru kwa kunufaika na hii miche. Pili, tunaomba serikali hii miche haitoshelezi. Tunaomba ombi kwa serikali ili endelee kutuwezesha miche mingine, sababu hii miche bado ni michache, haitoshelezi kwa wakulima. Kwa hiyo tukawa tunaomba serikali itusaidie.
Haya mawese kwa sisi wakulima wa Kyela tunahitaji kwa kiwango kikubwa sana. Mimi nishukuru kwamba kwa sisi wakulima wa Kyela tuna mwamko mkubwa sana. Naiomba tu kwamba serikali iendelee kutusapoti, kutuongezea hii miche. Ukiangalia kwa mtazamo wa kawaida unaiona kama ni mingi sana. Lakini miche kwa mahitaji ya wilaya ya Kyela na kwa jinsi watu walivyoamka na maeneo yanayolima mawese, nadhani miche haitatutosheleza. Kama kweli kila mwananchi atachukua, haitatosheleza kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba hili zoezi liwe endelevu ili tuachane na kilimo kile cha kienyeji cha mazoea cha babu zetu. Tunataka tuingie kwenye kilimo chenye tija. Tunaamini kabisa kwamba mawese ni tija. Kwa tunaomba tu kwamba serikali kwa kushirikiana na taasisi pamoja na halmashauri yetu ya wilaya, basi angalau hii miche iongezwe. Hiyo ni zoezi endelevu.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.